Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Jumatatu nyingine Mwenyezi Mungu ametukirimia kuwa kwa pamoja kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na neno la Mungu siku ya leo ningependa tuweze kuangalia katika Wafalme wa Pili. Ningependa tusome kwenye Wafalme wa Pili sura ya 7. Nitasoma kuanzia mstari wa 3 hadi wa 7. Wafalme wa Pili sura ya 7, nitasoma mstari wa 3 hadi wa 7, na Biblia inasema hivi: Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa umo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli ameajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Kazungumze nasi kupitia hili neno Baba. Baba, kaimize mtu wako mahala popote pale alipo kupitia hili neno. Kampe mwelekeo Baba. Mungu wetu, kamkemee Baba. Zaidi ya yote, wacha kazidi na kupokea maarifa, kuzidi na kukufahamu, na ili asije akakata tamaa, na ili asije akaangamia. Mfalme mkuu na mtakatifu, pia jitukuze kupitia hili neno lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu, na hapa tumesoma jambo moja tunafaa kuelewa. Ni wakati katika mji wa Samaria mlikuwa na njaa, kulikuwa na ukame, kulikuwa na njaa, na zaidi ya yote walikuwa wamezingirwa na jeshi la Washami, na Biblia inasema kwamba hakuna aliyetoka katika mji wa Samaria au kuingia katika ule mji wa Samaria. Na Biblia ina rekodi ya kwamba mahala tumesoma tumeona ya kwamba kulikuwa na wakoma wanne, na hao wakoma wanne walikuwa kawaida, ilivyo desturi ya Wayahudi, ugonjwa wa ukoma ulipokuwa unapata watu walikuwa wanatengwa na wale wengine, na hivyo hao wakoma wanne walikuwa wametengwa na kutupwa nje ya mji wa Samaria. Na hivyo Biblia inaonyesha kwamba licha ya kwamba Samaria ilikuwa na baa la njaa, kwa sababu hakuna aliyeingia wala kutoka, maana walikuwa wamezingirwa na jeshi la Washami. Hawa wakoma wanne pia walielewa kulikuwa na njaa, kwa sababu walikuwa wanaletewa chakula wakiwa kule, lakini sasa kuna chakula kinakuja, na hivyo wakasemezana, wakasema tukiendelea tukukaa hapa tutakufa njaa, na pia tukienda mjini pia tutakufa njaa, na hivyo heri twende kwa kambi la Washami, pale huenda wakatuua, ama huenda tukauawa, au huenda tukapona wakatuhurumia. Na wakachukua hatua ya imani na wakaondoka. Na walipokuwa wanaenda, Biblia ina rekodi vizuri zaidi, walipofika katika ule mji ama lile kambi ya jeshi la Washami, walipata hakuna mtu.
Kwa sababu Biblia inaelezea pale, inasema wakati walipokuwa wanatembea, Mungu alifanya hatua zao zikuwe kuu zaidi, na wale Washami wakasikia ni kama ni hatua za jeshi kubwa linalokuja kuwavamia. Na hivyo Biblia inasema vizuri zaidi kwamba wale Washami waliposikia vile, walitoroka kunapo giza, waokoe nafsi zao, waokoe maisha yao. Mungu akatumia wakoma wanne na ili kuweza kuokoa Wasamaria. Ukirudi ama kati mji wa Samaria, kunradhi, ukirudi hapo nyuma kidogo, unaelewa ya kwamba kuna unabii uliokuwa umesimama, lakini wacha nisirudi pale. Na hivyo ule unabii ndio ulisababisha ili liweze na kutukia. Lakini zaidi tuangazie hawa wakoma wanne, na ndio maana ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, mbona ukae hapo hata ufe? Mbona ukae hapo hata ufe? Kwa sababu gani? Wale wakoma waliulizana ama waliulizana, basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunaona ya kwamba hii hadithi ama hichi kifungu nao wakoma wanne, kuna mambo na ambayo wanatufundisha kupitia hichi kifungu na ambacho tumekisoma siku hii ya leo. Na hivyo jambo la kwanza na ambalo ni muhimu ni kwamba Mungu anaweza kutumia kile na ambacho haukutarajia na ili kuweza kuleta ushindi katika hali yako. Na hivyo ukijua hilo, utaweza na kumtumainia Mungu, utaweza na kumwangalia Mungu katika maisha yako. Tunapoanza hii wiki, unaweza ukamwangalia Mungu ukielewa ya kwamba njia atakazozitumia huenda hautaelewa ni za aina gani, lakini ukweli wa mambo ni kwamba atakuokoa kutokana na hiyo hali. Mungu hatoruhusu ukufe. Na hivyo tunaangalia hapa, tunapoangalia mstari, jambo la kwanza na ambalo tunajifundisha ni kwamba tukatae kukata tamaa au tukatae kukaa mahala pa kukata tamaa. Kwa sababu gani? Biblia inatuambia wale wakoma wanne waliulizana, tukikaa hapa tutakaa hapa, si tutakufa tu tukiendelea kukaa hapa, lakini tukienda mjini tutakufa tu bado, lakini tukienda kwa Washami huenda watatua au watatuhurumia. Na hivyo nimekuja kukuambia tunapoanza hii wiki, kataa kukaa katika hiyo hali ya kukata tamaa, kataa kuvunjika moyo, kataa kukaa katika hiyo hali na ambayo imekukwamilia kwa kipindi fulani. Siku ya leo tunapoanza hii wiki, ambia Mungu ninakataa, ambia Mungu ninasimama na kusonga mbele. Kwa sababu gani? Wakati walikataa uoga, wakati walikataa uoga kuwatawala, walisimama na wakasema liwe liwalo, na wakaenda. Nawe utakapokataa uoga kukutawala, utaondoka katika hiyo hali ya kukata tamaa, utaondoka katika hiyo hali na ambayo imekukalia. Kwa sababu gani? Unaporuhusu uoga, uoga utakusababisha uendelee kukaa katika hiyo hali ya kukata tamaa, uendelee kukaa hiyo hali ya kukufa. Lakini wakati unakatana na uoga hii wiki na kusimama, utachukua usukani wa maisha yako. Hawa wakoma walichukua usukani wa maisha yao. Hawakusema wacha tukae hapa na tufe, la hasha. Walisema wacha tujaribu hili, na wakasimama pasipokuwa na uoga na wakaondoka, na Mungu akatumia zile hatua zao kuweza na kuwafurusha Washami. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine katika ya maisha, imani inaanza kwa kufanya maamuzi, kusonga mbele na kukataa kukaa mahala pamoja. Sijui ni wapi umekaa mahala pamoja. Tunapoanza hii wiki, kataa hiyo hali, kataa kukaa mahala hapo, fanya uamuzi wa kusonga mbele, katana na uoga, chukua hiyo hatua, na Mungu atatumia hiyo hatua umeichukua, maana umemwamini, na ndio atakayoitumia kukuondoa katika hiyo hali ya kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatufundisha vizuri katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 7 inakuwa inazungumza imani yenyewe iwapo haina matendo basi imani imekufa. Umeendelea kukaa katika hiyo hali, ndio unaamini Mungu, lakini ni wakati sasa uweke imani yako katika matendo, uifanyishe kazi imani yako, usimame na usonge mbele. Wacha kukaa katika hiyo nyumba, simama na uanze kutafuta hicho kibarua, simama na uanze kutafuta hiyo kazi, simama na uanze hiyo biashara, haijalishi ni kidogo namna gani, maana Mungu ameona umekataa kukaa katika hali ya kukata tamaa. Atatumia hiyo hali jinsi alivyotumia hali ya wakoma na ujasiri wa wakoma kuokoa mji wa Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Pia Biblia inatuambia katika Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13 na 14, Biblia inakuwa inazungumzia kuhusiana uyasahau yaliyopita na kisha usonge mbele, usukume mbele, you press on, ukielekea lengo lako, ukielekea lile ambalo unalitaka. Na hivyo siku ya leo, sukatane na jana ulifutwa kazi, sukatane na jana biashara ilishuka chini, sukatane na jana ulikataliwa, sukatane na jana ulikuwa heartbroken na ukasahau hayo ya kale yamepita. Nasema ninatenda jambo jipya. Na hivyo ukiangalia lengo lako unasema mimi ni mtoto wa Mungu na sitaendelea kuumia, na usimame na usonge mbele, ujikungute mavumbi na usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hili, tunapokuwa tunaangalia huu mstari, kuna jambo tunajifunza: usibaki katika dhambi. Acha kukaa katika dhambi, achana na dhambi, mfuate Mungu, kaa katika utakatifu hii wiki, na Mungu atakutendea. Mungu atatumia utakatifu. Katana na kukata tamaa. Shika ujasiri, chukua maisha yako katika mikono yako sasa na uanze kusonga ukimwamini Mungu. Mungu atatumia hiyo hatua umeichukua. Bwana Yesu asifiwe. Katana na kushindwa, katana na hiyo hali ngumu, chukua hatua ya kumkaribia Mungu na utaona maisha yako hii wiki yakibadilika. Jambo la pili tunajifundisha kutokana na wakoma wanne, na katika hicho kifungu tumesoma Mungu uheshimu hatua za imani. Sasa Biblia inatuambia pasipokuwa na imani hatuwezi tukampendeza Mungu, na Biblia inatuambia kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye ukoma waliinuka jioni na kuelekea katika kambi kwa adui. Bwana Yesu asifiwe. Washami walisemezana, tukiamka na tuende, huenda hawakuwa sure, huenda watatuokoa, huenda watatuua, lakini licha ya yote tukikaa hapa tutakufa. Katana na hiyo hali, na ukikatana na hiyo hali, Mungu ataheshimu hatua yako ya imani, maana Mungu hupendezwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Wakoma wale, Mungu alipendezwa na hatua yao ya kuweka uoga kando, ya kukatana na hiyo hali ya kukaa tu mahali pamoja ukakufie pale. Chukua hatua, simama na usonge. So long as unamwamini Mungu, so long as unamtegemea Mungu, Mungu ataheshimu hiyo hatua yako ya imani na atakutendea lile na ambalo unataka kutendea. Wenye ukoma waliinuka jioni na kuelekea katika kambi ya adui ya Washami. Hawakuwa na uhakika wa matokeo, lakini kile walichokuwa na uhakika nacho, tukikaa hapa tutakufa, heri tuondoke twende huko. Hatua, Mungu ndiye aliye na hatima ya maisha yako. Chukua hiyo hatua. Uko assured ukiendelea kukaa mahala huko utakufa. Uko assured ukiendelea kukaa mahala upo hautawahi songa mbele, lakini ukichukua hatua ya imani, Mungu ataheshimu hatua yako ya imani, na maana amefungwa na neno lake imani. Yesu akasema ukiomba lolote ukiamini. Naelewa hii ni imani inayoizungumzia, si ya kuamini na kukaa, ni kuamini na kuchukua hatua ya imani, ni kuweka imani yako katika matendo, jinsi hawa wakoma walivyofanya. Waliweka uoga kando na wakasimama wakaenda katika kambi ya Washami usiku. Nawe pia ni wakati usimame, wacha kukaa katika hiyo hali. Mungu, iamini Mungu na usimame, uchukue hatua ya imani.
Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa na uhakika wa matokeo. Ndio najua una uhakika wa matokeo hii wiki, lakini wewe wacha kukaa hapo. Umeishi kukaa na kusononeka, umeishi hapo na kulalamika, umeishi hapo na kulia. Yatosha, yatosha, yatosha. Simama na ukatane na hali ya kukata tamaa. Chukua hiyo hatua ya imani, anza kufanya jambo, na maana unamwamini Mungu, Mungu atakutendea. Hawakuwa na uhakika wa matokeo, lakini waliamini kuwa ni bora kuchukua hatua kuliko kukaa bila kufanya lolote. Si ni bora uchukue hatua badala ya kukaa pasipo na kufanya lolote? Hatua yako ya imani itakusaidia, maana Mungu ataona imani ulio nayo umeiweka katika matendo, na yeye ataiheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi Mungu hutenda miujiza tunapochukua hatua za utiifu na imani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika neno la Mungu, Waibrania 11 mstari wa 6, Biblia inasema bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mungu huheshimu hatua za imani. Mungu aliheshimu hatua ya wakoma na akachukua hiyo nafasi akawatumia, akawapa chakula na akapea Samaria yote chakula. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mithali 3 mstari wa 5 hadi wa 6, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, naye atanyosha mapito yako. Walimtumainia tu, waliamka. Yaani maisha yao walikuwa wameyaweka kwa mikono ya Mungu, maana hawakujua hatima yao. Waliamka na wakaenda, wakasema tukioa sawa, wakitusave sawa, lakini twende, maana tuko na uhakika tukikaa hapa tutakufa. Na wewe uko na uhakika ukiendelea kukaa katika hiyo hali hautawahi songa mbele, utakufa, utaisha. Ni heri uchukue hatua ya imani ukimwamini Mungu. Weka maisha yako mikononi mwa Mungu, ni kumwamini Mungu na uchukue hatua ya imani na usonge. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo la msingi ni kwamba tunapomtii Mungu na tunapoongeza imani, hufungua milango ya miujiza ya Mungu. Utiifu wetu na imani hufungua milango ya miujiza kutoka kwa Mungu. Jambo la tatu tunajifunza, Mungu anaweza kupigana vita bila nguvu za wanadamu. Mungu anaweza akapigana vita bila nguvu za wanadamu. Katika mstari wa 6, niruhusu nisisome. Mungu aliwafanya Washami wasikie sauti ya farasi. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya wasikie sauti ya magari ya vita na jeshi kubwa. Hakukuwa na jeshi halisi. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na jeshi halisi, ilikuwa ni nguvu za Mungu. Na unaposoma katika Agano la Kale, hii si mara ya kwanza. Kuna wakati Mungu alileta gurumo, Wafilisti wakagongwa na mawe wasiyoyaona, Waisraeli wakashinda. Kwa hivyo Mungu anaweza kupigana bila nguvu za wanadamu, na hili linawezeshwa na wewe kumwamini, kumtii na kuweka imani yako katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anaweza kushinda maadui kwa njia ambazo akili ya wanadamu haiwezi kuelewa. Hebu ieleze, wao walisikia jeshi kubwa linakuja, Wakoma walienda wakapata hakuna mtu, wakashangaa. Na ni sisi Biblia inatuelezea hapo chini, wakati wale wakoma walipokuwa wanatembea, Biblia inasema vizuri zaidi, Mungu alifanya hatua zao zikawa kubwa, zikawa kuu. Washami wakasikia jeshi kubwa mno linakuja, wakasemezana, mfalme wa Israeli amekodisha majeshi ya Misri, amekodisha majeshi mengine kuja kupigana nasi. Watakajua hapa tutakufa, wakatoroka. Mungu hahitaji nguvu za wanadamu. Anachohitaji ni imani yako. Imani yako iweke katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa katika Kutoka 14 mstari wa 14 inathibitisha hili: Bwana atawapigania nyinyi nanyi mtanyamaza kimya. Na hilo tunaona jinsi nimekuambia, tunaona hata hapa Mungu aliwapigania na wakanyamaza kimya. Waisraeli, kuna nafasi nyingi, kuna mahala kwingi tunasoma tunaona hawakuhitaji kupigana, la hasha. Mungu mwenyewe ndiye alipigana kwa niaba yao.
Na ndio maana katika Kutoka 14:14 Musa anakuwa anazungumza nao, Mungu anazungumza na Musa, na wana wa Israeli kupitia Musa, anawaambia Bwana atawapigania na nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Vivyo hivyo na wewe, iwapo unamtumainia Mungu atakupigania na utakaa kimya. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15, Biblia pia inarekodi vita si vyenu bali ni vya Bwana. La kwako ni kuchukua hiyo hatua ya imani. La kwako ni kukataa kukaa katika hali ya kukufa, hali ya kukata tamaa. La kwako ni kuweka imani yako katika matendo, na zaidi ya yote, unapoweka imani yako katika matendo, Mungu ana respond to your faith. Bwana Yesu asifiwe. Pasipokuwa na imani hatuwezi tukampendeza, na tukiwa na imani, tukichukua hatua ya imani, vita tena hazikui zetu, vita zinakuwa ni za Mungu. Mungu anakupigania. Ndio maana hufai kuchoka ukifanya vituko na sarakasi. Cha kwako tu ni kuweka imani yako katika matendo, ukimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo shika hili, mkabidhi Mungu vita ambavyo hauwezi kushinda kwa nguvu zako mwenyewe. Hii wiki mkabidhi Mungu, mwamini Mungu katika hii safari. Kataa kukata tamaa. Wamekudhalilisha vya kutosha, mwachie Mungu, endelea kumwamini Mungu. Chukua hatua hiyo ya imani. Hatua ya imani huenda ni kuomba. Hatua ya imani huenda si kuenda kubishana wala hasha. Hatua ya imani ni kumwamini Mungu na kuamini Mungu ako na nguvu na atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la nne la mwisho, Mungu hubadilisha hofu kuwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Adui walikimbia, Washami walikimbia, wakaacha mahema yao, wakaacha chakula chao, wakaacha mali yao na vifaa vyao vyote. Kilichoonekana kuwa hakiwezekani kilibadilika kuwa ushindi kwa usiku mmoja. Unakumbuka nilikwambia kuna unabii ulikuwa umesimama. Elisha alisema kunapo wakati kama huyo kesho chakula kitakuwepo cha kutosha. Na jamaa mmoja akakataa, akaambia utakiona lakini utakula. Kwa sababu gani? Mungu hubadilisha hofu kuwa ushindi. Mungu anaweza kubadilisha hali yako ghafla. Saa 24 watu walikuwa wanachinjana wanakula watoto wa Samaria, lakini saa 24 ikabadilika, wakawa na chakula cha kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 32:27, je, kuna neno lolote lililo gumu sana kwangu? Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, kuna lolote lile nisiloliweza? Bwana Yesu asifiwe. Katika Waefeso 3 mstari wa 20 Biblia inakuwa inasema Mungu anaweza kufanya zaidi ya yote tuombayo au tuwazayo, maana ni Mungu tukimtumainia. Na hivyo ukombozi wako hii wiki, ukombozi wa maisha yako, ukombozi wa biashara yako, ukombozi wa watoto wako unaweza kuja wakati usiotarajia. Endelea kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo nahitimisha na kukuambia hivi, wenye ukoma hawa wanne wanatufundisha kwamba tukatae kubaki mahala pasipo na tumaini. Tukatane na kukaa mahala pa kukata tamaa. Katika hiyo hali tukatae kubaki mahala pasipo na tumaini. Jambo la pili, chukua hatua za imani hata kama hauoni mwisho wake. Wakoma walifanya hivyo. Mwamini Mungu akupiganie vita vyako. Wao walienda wakapata jeshi hakuna. Mungu aliwapigania pasipo na kujua. Nimekwambia ni sisi, Biblia inatuelezea. Tarajia Mungu kubadilisha hali zisizowezekana kuwa ushuhuda. Maana kwa mwanadamu ni ngumu, lakini kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Na hivyo siku ya leo tunapoangalia hicho kifungu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 7, Bwana Yesu asifiwe, inatufundisha unapochukua hatua ya imani, Mungu huchukua hatua ya uweza. Yale yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Na zaidi ya yote namalizia na Luka 1:37 inasema, kwa maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo.
Asante kwa kuzungumza nasi, Mfalme mkuu na mtakatifu. Wewe uketie enzini yote, ninakushukuru maana unaweza mambo yote, hakuna mwingine kama wewe. Baba, tumekataa hii wiki kuendelea kukaa katika hali ya kukata tamaa. Tunakataa kukaa katika hiyo hali na tunachukua hatua ya imani. Ndiyo, hatujui mbele kuna nini, lakini Mfalme, tunapochukua hatua ya imani tunajua utatupigania, na mambo yanayoonekana yasiyowezekana tunajua yatawezekana. Baba, tusaidie hii wiki. Baba, tuongoze hii wiki katika yote tunayotenda. Wewe ndio tunayekuaminia katika hizo hali na ambazo zimekutukalia. Tumekataa kukaa katika hizo hali na tumesimama jinsi wakoma wanne walivyosimama. Hawakujua mwisho uko vipi, lakini walikuamini. Nawe Mungu wetu, maana unapendezwa na imani yetu, ninajua hii wiki utapendezwa na imani yetu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Asante Baba, hii wiki tunaikabidhi mikononi mwako, katuongoze Baba, katushindanie Baba. Hii wiki Baba tunatangaza tumebarikiwa, tuingiapo na tutokapo. Hii wiki tunatangaza sisi ni wakuu katika hii nchi. Tunatangaza utafungua milango mbele yetu na hakuna yeyote atakayeifunga kwa utukufu wa jina lako. Hii wiki tunatangaza hakuna silaha iliyojengwa kinyume nasi itakayofaulu, na kila aliyesimama kutuhukumu Baba tunahesabu kuwa ni makosa, na tunatangaza maisha yetu yako mikononi mwako, na kile unachonena katika neno lako kuhusu maisha yetu, hicho ndicho tunakubaliana nacho. La yeyote yule aliyetuhukumu tunahesabu ni makosa. Sisi ni tumebarikiwa, sisi ni wabarikiwa wa Mungu, wala sisi hatujalaaniwa. Sisi ni vichwa na wala sisi si mkia. Sisi tu ubuheri wa afya na sisi si wagonjwa. Sisi tu uhuru na wala sisi hatujafungwa. Baba, tunatangaza juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Jitukuze na ujitwalie sifa milele yote katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Wakati wote unaweza ukamtolea Mungu sadaka zako na unamtolea kupitia M-Pesa 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Nambari ya M-Pesa ni 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya unaanza na kodi ya Kenya +254 792 593648. Mungu akubariki unapomtolea, Mungu akuzidishie. Pia ukiwa na hitaji la ombi, ukiwa na lolote ungependa kuzungumza nami, ni hizo tu nambari zitumie, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Pia kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube channel. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.